Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe, naye si mwingine ile ni Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hamna lolote la kheri ambayo kwamba ila alieneza, na lolote ambayo kwamba la shari ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituadhirisha nayo. Ikhwani fillah, leo tutazungumzia safari yetu ambayo tutaelekea anytime, wakati wote tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika kituo cha duniani, kesho tutaingia katika kituo cha barzakhia, maisha ya kuendelea, maisha ambayo ni marefu zaidi kuliko maisha ambayo kwamba tulionayo katika humu duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anatuambia tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wa qala Allah ta'ala wa qala subhanahu wa ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wa qala aidan kullu nafsin dha'iqatul maut faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu Waislamu, aya ambayo kwamba tumezisoma ni aya ambayo kwamba zinaashiria mwisho wa mwanadamu hapa duniani na kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyosema Nabii sallallahu alaihi wasallam, istaidu lilmauti kabla nuzuli lmaut, jiandalieni na mauti kabla safari ya mauti yenyewe haijamfikia. Ndugu Waislamu, na zawadi iliyo bora wa khairu zadi taqwa, na zawadi iliyo bora ni ule ucha Mungu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeye ameumba, tabarakalladhi biyadihi almulk, ufalme ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa almauta, ambaye ameumba kifo, wal hayata, na uhai, liyabluwakum, ila tujaribuni ni nani katika nyinyi wanadamu ambao watafanya amali ambao ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha tulionayo ni ibtilaa min Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtihani ambao kwamba tumepewa sisi wanadamu, kwamba mwisho wa mtihani huu ni nani ambao kwamba atakuwa na ajiri ama atakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tuambia aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzuru nafsu ma qaddamat lighad, enyi mliamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi iangalie ni nini ambayo kwamba imetanguliza baada ya maisha haya duniani. Kila nafsi, mimi naongea, wewe unanisikiza, uangalie kwamba ni nini amali gani ambayo kwamba umejiwekea katika hazina yako ambayo utaenda kukutana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote ambayo kwamba tunayafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukataza, wala takunu kalladhina nasullah, wala takunu kalladhina nasullah, msio kama wale ambao kwamba walimsahau Mwenyezi Mungu, yani bidhikrillah, walighafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fansahum anfusahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasaulisha nafsi zao juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ulaika humul fasikun, hao ndio watu waovu ama watu ambao kwamba ni mafasiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaendelea kutuambia la yastawi ashabun nar wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia hawawi sawa watu wa janna na watu wa motoni. Hakika watu wa janna watakuwa wenye kufaulu. Je, kufaulu huku kutakuja bila harakati? Je, kufaulu huku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inataka muhanga, bidii na juhudi ili tufikie katika fauzi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao kwamba ni almuflihun.
Wale ambao kwamba wamefaulu, ambao wamejiandaa maisha yao, wametumia rasilimali ya maisha yao, kitega uchumi chao cha maisha na kitega uchumi cha thawabu, wakaacha athari yao katika huu ulimwengu, wana faida ambayo kwamba watakuja kukutana naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, anatuambia kwamba wama yastawi al-a'ma wal basir, hakika yule ambaye kwamba ni kipofu na yule ambaye kwamba anaona hawawi sawa. Yule ambaye kwamba ana macho ya kuona haki akajua kwamba hii ni haki, hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba ni kipofu katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yastawiyani abada, hawezi kuwa sawa. Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye kwamba anayemuogopa Allah, anajua sheria za Allah, anajua Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumlinganisha na mtu ambaye kwamba ajui Qur'an wala sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile vile pia, anaendelea kutuambia kwamba wala dhillu wala alharur, kivuli na mwangaza ama katika jua haviwi sawa, iko tofauti kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama yastawi alhaya wala alamwat, wala ambao kwamba wako hai na wale ambao kwamba wamekufa, la yastawiyan, hawawezi kuwa sawa. Yule ambao kwamba yuko hai ana nafasi ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao kwamba bado tunapumua, tuna chance ya kutubia, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mapungufu tulionayo. Ama yule ambao kwamba aliyekufa anatamani arudi katika ulimwengu huu afanye yale ambayo kwamba aliacha. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wale ambao kwamba mauti hinda ihtidhari almaut, wakati mauti inapowafikisha wanasema rabbi rji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu, wanalilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wangu nirudishe duniani niende niyafanya amali ambayo kwamba niliacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia kalla, koma, ila haliwezekani. Hamna siku ambayo kwamba walio makaburini watarudi kuwa katika walio ndani ya makaburini, hamna siku watarudi kwa majumba yao, lakini walio ndani ya majumba yao sisi ndio tunaondoka tunaenda makaburini. Kwa hivyo tuelewe ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anatuambia kwamba tuzingatie amali hii kwa ajili ya amali ya kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea kwamba inna Allah yusmi'u man yasha wama anta bimusmi'i man fil qubur. Allah Subhanahu wa Ta'ala humsikiza mtakaye yule ambaye kwamba anayeomba dua kwake kwa ikhlas na kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mustajabu dawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjibu. Lakini wale ambao kwamba wameghafilika hawawi sawa na wale ambao kwamba ashabu qubur ambao wako ndani ya makaburi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na hii ni ilani ya kila mwanadamu, sawan kana musliman au kafiran, sawa au Muislamu au asio Muislamu, ni amri qat'i, ni amri ambayo kwamba ni lazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un, kila nafsi itaonja mauti, kila roho itakufa, kisha marejoni kwa Allah, kisha marejoni kwa Allah. Kul ibn adama wa in talat salamatu yawman ala alat alba mahmulun. Atuambia mwenye kusema kwamba kul ibn untha, kila mwanadamu, kila mtoto wa mama, kila mtoto wa baba, wa in talat salamatu, hata kama maisha yake yatakuwa na usalama kiasi gani, hata kama na umri wake utakuwa mrefu kiasi gani, fala budda, hamna siku, ni lazima ala alat ba mahmulun, kuna siku atakuja kubebwa katika jeneza ama katika machela ya kumpeleka ndani ya kaburi lake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni safari ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia istaidu lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandalieni na mauti, jiandalieni na kifo kabla kifo akija kufikia. Tuambia kwamba almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu, mauti ni mlango ndugu Waislamu, Mauti ni mlango mpana, mfano mlango wa msikiti, na kila mtu ataupita. Hakuna mlango mwingine utakaopita, kwa sababu kullu nafsi, kila nafsi itaonja mauti, lakini mlango ni mmoja na sote tutapita. Kwa hivyo almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mtu ataupita mlango ule. Walmautu kaasun wa kullu nasin sharibuhu, mauti ni kama glasi ya maji na kila mmoja ataonja. Maskini ataonja, fukara ataonja, alim ataonja, jahil ataonja, alasili, kila mtu ataonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na kila mtu atakuja kulipa ajiri yake, malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye kwamba atakayeepusha na moto na akaingizwa janna, fakad faza, atakuwa amefaulu. Wa mal hayatu dunya, wa mal hayatu dunya, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia tulionayo isipokuwa ni starehe ndogo yenye kupita. Maisha tulionayo ni mafupi mno kulingana na maisha ambayo kwamba tutakaa na ndani. Kwa hivyo wa kullu nasin dakhiluhu falaysa shi'ri ba'da albabi madaru jannatu khuldi in amilta dar bima yurda alilahu wa inna qasru wa in qusrat fannaru. Tunaambia kwamba la daru almaru yaskunu ba'da almaut, hamna nyumba ya mja ambao kwamba ataishi baada ya kuondoka ulimwengu huu isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba alijenga. Fa in baniya bi khairin fata maskanaha, kama ulijenga nyumba ya kheri itakuwa makazi yako, itakuwa makazi yangu. Ikiwa ulifanya amali mbaya, hiyo ndiyo nyumba ambayo kwamba utakuja kuipita. Huma mahallani malinnas ghairuhuma, hiyo ni sehemu mbili, hamna sehemu ya tatu. Imma fi nar wa imma fil janna, sehemu ni mbili tu, imma ni janna au imma nar au moto. Ndugu Waislamu, hakuna nyumba ya tatu ambayo kwamba utaenda kufanya maskani, utaweza kuishi baada ya kuondoka katika maisha haya duniani isipokuwa nyumba mbili hizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, zimepita karne ngapi, zimepita miaka mingapi ambayo kwamba mwanadamu hukuwa kitu cha kukumbukwa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, mwanadamu tumempa njia mbili, tumempa mwongozo wa njia mbili tu, imma shakiran au mtu wa kushukuru, wa imma kafura au akufuru amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fandhuru linafsika madha takhtaru, angalia kwa nafsi yako nini unachagua. Angalia kwa nafsi yangu, niangalie mie na wewe ujiangalie wewe. Chagua njia hizo mbili tu ambayo kwamba utachagua ile ambayo kwamba itakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika safari ya akhira ni safari ambayo kwamba inataka istidadi kamilan. Ni safari ambayo kwamba kila mmoja ataipita. Aliwahi kusema mmoja katika waja Mungu wakati alipokuwa mauti anaona mimi leo silali, leo ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa abiyati nyingi, lakini tumeweka katika muktasaran ili pia naye tuwaidhike kwa yale ambayo kwamba tunayapata. Anasema laisa gharibu ghariba shami wal yaman innal ghariba ghariba al-lahd wal kafan. Wakati mauti ilikuwa imemfikia, akawa anatoa wasia wake wa mwisho, anatoa maneno yake ya mwisho, akawa anaona kwamba saatu intidhar imefika wakati illa ni malakul maut kunichukua. Akawa anasema Laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani, innal ghariba gharib al-lahad wal kafani. Anasema kwamba ugeni si kwenda Sham wala kwenda Yaman. Mgeni si aliye alioma hapa Kenya ama yuko Tanzania. Mgeni si yule alienda Marekani ama wapi, anapiga mfano nchi yake. Innal ghariba ghariba al-lahd wal kafan, hakika mgeni ama kwamba kweli ni mgeni ni yule ambaye kwamba atakayewekwa mwanandani na akafishwa sanda, ameingia katika ugeni ambao kwamba hajawahi kupitia. Ile siku ambayo kwamba umetolea nguo zako zote za kifahari, mapambo yako yote umetolewa, umebaki ulivyotoka katika tumbo la mama, ulikuwa na stara yako. Leo hii watazamwa na kila wakutazama kwa sababu ya ugeni ambao kwamba umeupata. Anasema innal ghariba la haqqu lighurubatihi, hakika mgeni kawaida anapokuja ama anapokutembelea kuna huduma yake ambayo kwamba unampa. Je, we mimi na wewe kesho ni wageni watarajiwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tutapokelewa kivipi? Kanasema ala almuqimina fil awtani wa sakani safari ba'idun wa zadi lan yuballighuni, hakika naona safari yangu ni mbali, safari nilionayo kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni safari ya mbali. Wazadun lan yuballighuni, na zawadi nilionayo hainitoshi, amali nilizonazo hazinitoshi. Wa quwwati dha'fati wal maut yatlibuni, nguvu zangu ni chache, yani bimaana amali zangu ni chache, lakini mauti ndiyo haya yameniandama. Waliya bakaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Walilbaqaya dhunubi lastu a'lamuha, hakika madhambi nilionayo siyafahamu, madhambi nilionayo yaliyobakia siyafahamu. Allah ya'lamuha fi sirri wal alani, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua ya siri na yale ambayo kama alikuwa anadhihirisha. Ndugu Waislamu, tukifika wakati huo ni wakati mzito ambao kila mtu yule ambaye kwamba amefika katika wakati huo lazima ababaike, kwa sababu anaenda katika maisha ambayo yanahitaji sakina, na sakina hiyo huipati ila vile ambavyo kwamba uliotanguliza. Nasema tamuru saati ayami bila nadami, ni muda kiasi gani ambao kwamba nilikuwa katika duniani, ilikuwa inanipitia masiku, inanipitia miaka, na sijuti kwa amali mbaya niliyofanya, sijuti kwa mabaya ambayo kwamba niliyofanya, wala sijililii nafsi yangu. Allahu akbar. Wala bukaa wala khaufin wala hazan, sina kulia kwa ajili ya madhambi yangu, wala sihuzuniki kwa madhambi yangu. Ana alladhi aghlaqa al-abwaba mujtahidu ala al-ma'asi wa ainu Allah tandhuruni. Anasema, je, ni mimi ambaye nilikuwa nafunga mlango kwa ajili ya maasi? Ni mimi ambaye nilikuwa naingia katika vyumba vya starehe nikiwa na starehe mambo machafu, nafunga mlango kwa ajili ya kufanya maasi, ndio mimi. Wa ainu Allahi tandhuruni, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala linaniangalia. Da'ani anu ala nafsi wa andibuha, anasema mniachieni nililie nafsi yangu na nijutie kabla ya kwenda katika Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqtahu dahra bidhikri wal hazani. Qala Allah ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Anasema kwamba waqta dahra bitadhkiri, hakika miaka itakuja kuipita na nitakuwa sitajiki, hakuna atakayekuwa ananikumbuka, nitakuwa nimeenda na nimeenda kabisa. Hilo ni shahidi, ndugu Waislamu. Wazazi wetu baadhi yetu wameenda mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, jamaa zetu, watoto wetu, mashehe wetu wameenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani anawakumbuka hata kwa dua? Jiulize mimi na wewe, wazazi wetu wakiwa sawani kana hayyan au majitan, wao wamekufa ama wako hai, ni nani ambao kwamba anainua mkono wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwombea mzazi wake akiwa hai? Ikiwa amekataa kumwombea mzazi wako kama yuko hai, je, akifa utamwombea? Wazungu wanasema out of sight, out of mind. Kwa hivyo yule ambaye kwamba haonekani kumkumbuka sio rahisi, afadhali kumunayemuona wamkumbuka. Ndugu Islam, qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema minha khalaqnakum, ndani ya udongo huu tumeumbeni, Allah ametuumbeni, na kwa udongo huu Allah ataturudisheni, na kwa udongo huu tutarudishwa mara pili. Kumbuka hizo stages, waangalie na nijiangalie ni nini ambayo kwamba nimetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliweza kutoa maneno ambayo kwamba yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Nasema, khudhul qana'ata min ad-dunya wardu biha waj'al nasibaka minha rahatan badan. Nasema chukua kutosheka, kuwa mtu wa kutosheka na kile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Chukua kanaa, chukua kutosheka na kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Warda biha, na kuwa radhi katika hii dunia. Waj'al nasibaka minha rahatil badan, chukua iwe nasiha na raha yako ya mwili. Wandhuru liman malaka dunya biajmaiha wa hal raha minha bighairi alqutl wal kafan. Anauliza, angalia wale ambao kwamba waliomiliki dunia, waliomiliki mali, waliomiliki kila kitu, je, mwisho wao walitokana nini? Mwisho wao walitokana nini? Walitoka kafan wal qutun, walitoka na sanda peke yake na pamba mapuani, mali yao yote waliacha, hamna lolote walienda nalo. Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu siku moja alienda makaburini, anasema kwamba ataitu alqubura fanadaituha. Kuna siku ambayo kwamba alienda kwa makaburi, akasimama katikati ya makaburi, akasema, akanadi kwa sauti ya juu, aina almu'azzam wa aina almu'takiru wa aina almudhill bisultanihi wa aina almuzakki idha iftahara. Akauliza maswali mengi, aina almu'azzam, enyi jamaa mlielala makaburini, ni nani kati yenu ambao kwamba alikuwa ni mkubwa? Ni nani aliyekuwa bosi? Aina alwazir, aina almuluk, aina alwizara, yuko wapi waziri? Yuko wapi raisi? Yuko wapi mfalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Wako wapi maskini? Wako wapi matajiri? Kasema tafanu jamia, tafanu jamia, matu jamia wa matu alkhabar. Akakajibu kwamba wote wamelala, habari zao zimeenda. Mbona ulimi wa mwanachuoni ambaye alikuwa msomaji qari Qur'an umenyamaza kaburini? Mbona ulimi wa mwimbaji umenyamaza kaburini? Mbona ulimi wa mwanasiasa ambao una utamu mbona umenyamaza kaburini? Kwa amri ya nani? Kwa amri ya kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapotaka jambo lake liwe, anasema kuwa nilikawa. Wote wamenyamaza.
Jami'an wa matu al-khabar, wote wamekufa na habari zao zote zimesaulika. Ndugu Waislamu, safari ndiyo hiyo. Hao wamelala makaburini, walikuwa kama sisi. Wale ambao kwamba wamelala makaburini walikuwa kama sisi. Anasema wa idha ataitum ila quburi takuli yawman satatina walasta taudu. Kumbuka ile siku ambapo kwamba unaenda makaburini kuwafanya ziara jamaa yako, wale walio ndani ya makaburini wanakwambia kwa sauti ya hali kwamba umetujia ukiwa mzima, na kuna siku utaingia hapo utarudi kule. Kuna siku yauman min ayyam, kuna siku ndani ya masiku utakuja hapa na hutorudi. Pia sisi tulikuwa huku ulikotoka, lakini tulipeletwa huku hatukurudi ambapo kwamba uliko. Wa yakul man fiha makanuka bainana wa salamu nafsuka huna mawjudan, anakwambia wale ambao kwamba makaburini wanakwambia jamaa, ewe jamaa, nafasi yako iko hapa, tumekuachia nafasi, tuko majirani, tunakutarajia anytime utaingia utatujoin. Ndugu Muislamu, safari ya akhira ni safari ambayo kwamba inataka ibra, ibratun alia, mazingatio ya hali ya juu. Tumalizie hotuba yetu na kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Shafi'i mwanachuoni mkubwa ambao kwamba kutegemea katika masala ya fiqh, na ulimwengu leo tukizozana katika mambo ya ibadati tunawakimbilia wamekufa, lakini tunauliza kwamba Imam Shafi asema nini katika jambo hili, Imam Malik anasema nini katika jambo hili, Imam Anas na maulama wote, Ibn Uthaymeen anasema nini? Wamekufa lakini bado wanatoa huduma. Lakini angalia Imam Shafi wakati wa intidhar al-maut alisema nini? Anasema kwamba an Muzin qal, mwanafunzi wake ambaye kwamba anaitwa Ibn Muzin anasema kwamba dakhaltu ala Shafi'i, kuna siku moja niliingia kwa nyumba Imam Shafi'i mwalimu wangu, fi maradhihi, wakati yuko katika maradhi yake ambayo kwamba yalichukua uhai wake. Fakultu ya aba Abdillah, nikamwambia e baba yake Abdillah, kaifa asbata, umeamkaje? Maradhi yanamtatiza Imam Shafi'i rahimahullahu rahmatan wasi'a. Farafa rasahu wa qala, aliposikilizwa salamu Imam Shafi akainua kichwa chake katika kitanda cha maradhi akasema, asbatu min ad-dunya rahilan, asbatu min ad-dunya rahilan, mimi naonekana dunia naiachana nayo leo, naona dunia tunaagana nayo. Walikhwani mufarika, leo jamaa zangu ndugu zangu leo si hawataniona wala sitawaona. Walisu amali mulaqia, leo amali zangu mbaya naenda kukutana nazo. Huyo ni Imam Shafi anasema kwamba amali zake mbaya aenda kukutana nazo. Je, annasu adiyin kaifa ahwaluhum? Je, mtu ambaye kwamba ordinary kama sisi tuna swali swali tukiachaacha, vipi tutakuwa katika hali gani? Wa ala Allah waridan, mimi natarajia kwa Allah nipokelewe. Ma adri ruhi taswira lijannati fahaniha, sijui roho yangu leo itaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala niipongeze. Sijui roho yangu ikitoka ikienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je, nitaipongeza? Au ila nari fawaziha, au roho yangu itaenda motoni niipigie pole, ewe nafsi ambayo kwamba uliruka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tabki wa ansa yaqul walamma kasa qalbi wa dhaqat madhahibi, akasema kalia. Imam Shafi rahimahullah anatoa shairi za mashairi maneno yake, lakini anafika wakati analia. Thumma tabki fasana yaqul, akalia kisha akasema walamma kasa qalbi wa dhaqat madhhabi, nilipoona moyo wangu umekunjika na naona naenda kukutana Allah subhanahu wa ta'ala, Nimejipatia hope, nimejiliwaza. Kwa sababu nini? Ja'altu rajai duna afika salama, hakika nimechukua msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio tegemeo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake akaniweka mahali. Taadhamani dhambi falamma qarantuhu, hakika madhambi yangu yamekuwa makubwa, lakini nilipolinganisha madhambi yangu na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, nikachukua matumaini kuwa ni ngazi yangu ya kurudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anategemea aya Mwenyezi Mungu isemayo, ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min rahmatillah, enyi mliamini msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tubu ila Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tustaghfir kwa Allah subhanahu wa ta'ala na rudi katika toba nasuha.